C.E.O mwenyewe wa Elishadai One Media. Mtumishi wa Mungu.
Naam, ndugu yangu.
Shalom, shalom.
Shalom, habari ya kwako?
Salama kabisa. Cha kwanza ni kupongeze kwa maono makubwa haya.
Nashukuru sana, tukuzwe Mungu. Naona jambo limekuwa na limefana kweli kweli.
Mmeanza season 1 ilikuwa Dar es Salaam, ya pili mkavuka Morogoro mji kasoro bahari, ya tatu mmerudi tena Dar es Salaam. Inaonekana Dar es Salaam kuna vipaji vingi sana, ndio maana mmerudi tena.
Dar es Salaam ni nyumbani na kama nyumbani ni kama chimbuko. Tulifanya season 1 hapa Dar es Salaam na season 2 Morogoro. Na sasa hivi tumeamua kwanza turudi Dar es Salaam, lakini matarajio yetu ni kuzunguka mkoa hadi mkoa, tuwafikie watu mbalimbali wale wenye vipaji ambao wanatamani kumtumikia Mungu nao wapate nafasi. Hii ni season 3, lakini tunaamini tunatamani kusonga mbele zaidi na zaidi na mikoa mingine na watu wapate hii fursa. Dar es Salaam ni nyumbani na nyumbani pamepata kipaumbele.
Haya matamasha ni kubwa sana. Hii budget yote kuna watu wengine nyuma ya pazia wanashika mkono au ni nyie wenyewe mmesimama nayo?
Kwa sasa hivi ni sisi wenyewe tunafanya sisi kama sisi. Nikwambia kitu, Enos kazi.
Ndio. Ndio.
Hili jambo linahitaji moyo sana. Unajua sio kila mtu anaweza kumsapoti mtu. Mungu ametubariki, tuna production, tuna studio, tukasema sio mbaya wakati tunafanya matamasha yetu haya ya sifa, tuwasapoti wale pia wenye vipaji. Tunafanya kwa pale ambapo tunaweza, lakini tunatamani kupata wadhamini au watu ambao wanaweza wakasapoti wakakubali kile kitu ambacho tunakifanya, ili tukaweza kuwasapoti zaidi waimbaji. Unajua mara nyingi unapomsapoti mwimbaji anaposhinda, ni nzuri sana ukamlea akaanza moja na ukahakikisha amefika, amepiga hatua kubwa ambayo inatakiwa. Niwaombe tu ambao wanaguswa, ambao wanaguswa na hii huduma ambayo tunaitoa, kama wanaweza kuisupport, tuisupport au tuwasupport hao vijana ili waweze kuendelea zaidi na zaidi. Kama ulivyoona ushindani ulikuwa ni mzuri, watu wameonyesha uwezo, ilikuwa ni nzuri kuwashikilia au kuwaweza kuendelea kuwashika mkono wakafika mahali ambapo panatakiwa.
Ndio.
Yeah.
Nini baada ya leo? Yaani mna mpango gani baada ya Angaza Festival Season 3?
Baada ya hii bado tutatoa utaratibu utakapoendelea. Baada ya kumaliza hili tutaangalia tunaelekea wapi. Nadhani tutawatangazia. Yeah.
Nimeona mara nyingi sana mmebezi kwa habari ya waimbaji binafsi. Hamjawahi kuwaza kwa ajili ya kwaya?
Si kwamba tumebezi kwa waimbaji binafsi tu, ila niendelee kuomba hata wanakwaya ambao wangependa kushiriki waje waonyeshe uwezo wao, wapige nyimbo zao pale, nao tunaweza kuwasupport pia.
Oh, kumbe ni yote hii, sio Angaza Festival kwa ajili ya waimbaji binafsi, hadi kwaya inaruhusiwa.
Yaani wote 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 wote. Sisi tunatamani kila kipaji ambacho kinampendeza Mungu tunapaswa kuvisupport. Kwanza ni washukuru wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, nikizungumza na Diego Pro kutoka Amerika ambaye anatufuatilia mpaka sasa hivi. Nikushukuru sana wewe ambaye pia umepoteza muda wako unaendelea kutufuatilia. Jamani, niendelee kuwaomba zinapotokea hizi fursa tujitoe na tuonyeshe hamasa. Naamini tutafika mbali zaidi tukionyesha ushirikiano. Tupo kwa ajili yenu wale ambao wanatamani na hawana uwezo. Tupo kwa ajili yenu. Mnaposikia tujitoe pia kwa ukubwa. Ndio neno ambalo ningependa kuzungumza nao.
Okay, huyu alikuwa Elishadai One Media.
Ningetamani hata dakika sekunde hata moja moja, waimbaji ambao wametutembelea wazungumzie hata neno moja moja.
Okay, tuko na waimbaji kumbe wengi hapa ambao siku ya leo wamepata nafasi kuwasindikiza watumishi wa Mungu.